Kwa siku njema ya leo. Mungu ametusaidia, tumekuwa na session nzuri. Leo tunaendelea tena na session yetu. Bado tunazungumzia kuhusu ndani, tunazungumzia kuhusu maisha ya mafanikio yanayotoka ndani yetu, maisha ya mafanikio yanayotoka ndani yetu, na zaidi leo tunajielekeza tena zaidi kwenye nafsi. Wengi wanachanganya kuhusu roho, nafsi na mwili. Tutakuwa tunajifunza taratibu kadiri muda unavyozidi kwenda, lakini leo tutazungumza zaidi kuhusu nafsi. Nafsi ndio discerning center, ndio sehemu ya katikati ya maamuzi yetu wanadamu. Nafsi ndio sehemu ya katikati ya maamuzi yetu wanadamu. Na nafsi ina mambo matatu, yaani nafsi inabeba mambo matatu, roho ina mambo yake kama matatu, na mwili na mambo yake kama matatu. Sasa mambo ambayo yanabebwa kwenye nafsi, nafsi inabeba wanasema intellect, inabeba ufahamu kwa maana ya kumsaidia mtu aweze kufikiria kimantiki, kilogic wanasema. Kwa nafsi inamsaidia mtu kufanya hivyo. Na pia nafsi inabeba fikira au inabeba hisia kwa maana ya feelings, zile hisia tu za wastani za kawaida na sio zile kubwa zaidi ambazo ni intuition. Kwa hiyo inabeba hiyo pia, lakini pia nafsi ya mwanadamu inabeba will, inabeba makusudi, kwa tunaweza kusema namna hiyo, au inabeba nia. Pia nafsi ya mwanadamu inabeba nia, nia yake aliyonayo. Sasa nafsi ya mtu ikiharibika, tafsiri yake ni kwamba zile feelings zake, vile namna mtu anavyoweza kuhisi, hisia zake juu ya mambo mbalimbali huwa zinaharibika pia. Lakini pia ile will, matamanio yake pia huwa yanaharibika. Na ukiacha hivyo utakuta zaidi ya yote na mapenzi pia yanaharibika. Sasa tukiangalia Zaburi sura ya 49, tukisoma hapo mstari wa 49 na 15, Zaburi 49:15 anasema, bali Mungu ataniokoa nafsi yangu na atanitoa mkononi mwa kuzimu. Anasema bali Mungu ataniokoa nafsi yangu, atanitoa mkononi mwa kuzimu. Kwa hiyo kama tulivyosema kwamba nafsi ni sehemu ya muhimu sana ya maisha. Nafsi ya mtu ikiharibika, ndio maana Daudi anaimba hapa, anamlilia Mungu ili Mungu aweze kumtoa nafsi yake kwenye mikono ya kuzimu, kwa sababu hiyo nafsi ndio inabeba matamanio, nafsi ndio inabeba kufikiria vizuri, nafsi ndio inabeba nia njema ndani yake. Kwa hiyo nafsi yoyote ambayo ya mtu ikipata nguvu ndani yake, ikiweza kustawi vizuri, inaweza kusimama na kumfanya mtu akawa mtu mzuri. Sasa nigusie kidogo kwenye kipengele hicho hicho kwenye swala hili la roho, spirit. Roho ni nguvu, unajua eh? Roho ni nguvu. Moja kati ya kitu kilichokuwepo ndani ya roho ni nguvu, na ndio maana kama roho ya Mungu tunaita ni roho mwenye nguvu, kama roho za mapepo tunaita roho za mapepo au roho au nguvu za giza ambazo zinatokana na roho. Kwa hiyo mapepo pamoja na majini wenyewe ni spirit, zile ni roho ambazo zina nguvu ya kufanya kazi. Sasa tunapojaribu kuzungumza nafsi ya mtu, nafsi ya mtu ndio uwepo wake. Yaani nafsi ya mtu ikiwa stable, ikiwa na nguvu, ndio uwepo wake unaweza ukaonekana kwenye jamii inayomzunguka. Kwa hiyo kuna vitu vinaenda mapacha, yaani nafsi yako inahitaji roho, inahitaji spirit, kwa sababu roho ndio ina energy, roho ndio inakuja kutia nguvu ili nafsi yako iwe imara. Ukisoma sana, nafsi yako imefanikiwa, umeenda shule, umefanya kila kitu kizuri sawa sawa, hiyo peke yake haitoshi kukufanya uwe mtu mwenye benediction, uwe mtu mwenye mibaraka mingi ya maisha, mpaka pale ambapo roho ije itie nguvu nafsi, ndio nafsi iweze kusimama imara. Kwa hiyo roho wa Mungu, Roho Mtakatifu akishakuja kwenye maisha ya mtu, anamsaidia yule mtu kupata nguvu, yani anaingiza chaji kwenye nafsi, alafu nafsi inapata booster ya kuanza kwenda mbele.
Sasa hebu jaribu kuangalia kwa mfano mtu ambaye alikuwa ni mtu mwema, ni mtu mzuri, anawaza vizuri, akishaingiwa na mapepo ndani yake, wili zake zinabadilika, yale matamanio yanabadilika. Sasa akikaa akishika bunduki, anaanza kutamani kuua watu, anaanza kutamani kufanya mambo mabaya. Mtu akipata roho ya uchawi kwa mfano, nafsi yake ikishapata hiyo charges, ikishapata umeme wa fikira wawili mbaya, wa mawazo machafu, mtu huyo anatamani sasa kufanya uchawi, kuua watu, kuharibu maisha ya watu. Kwa hiyo anajikuta sasa zile wili zake zinaanza kuharibika. Mtu alikuwa kwenye ndoa, kila saa anaona vitu vyote vinaenda vizuri, anamwona mke wake ni mzuri, anamwona mme wake ni mzuri, lakini baadaye ikishaingia charges, ikishaingia nguvu nyingine kinyume ndani ya nafsi yake, na nafsi yake ikawa distracted, ikaharibiwa, kinachotokea baada ya hapo ni kwamba huyu mtu anaanza kumuona mke wake anakuwa kama kitu kingine cha ajabu sana. Ukikutana na watu ambao the very ruffian, watu wabaya, wanafanya matendo draconian, matendo mabaya ya kikatili, kudhuru maisha ya watu, upate tafsiri ya kwamba si wale vile walizaliwa, ila isipokuwa kuna roho nyingine zimeingiza nguvu ndani yao, zimeinject nguvu. Ile nguvu ndio imeenda kuharibu will, imeenda kuharibu makusudio yao, imeenda kuharibu nia zao. Mtu anafika mahali anatamani ambake mtu mwingine ili aweze kumwambukiza magonjwa ya zinaa. Maana yake kuna nguvu imeingia ndani yake inamfanya aanze kuwaza tofauti na vile alivyokuwa zamani. Nimesikia taarifa moja hivi karibuni, kijana mmoja amechinja watu wawili afu ameondoka na vichwa vyao. Si yeye, isipokuwa ile charges ambazo zimeingia kutoka kwenye roho yake, zimeingia kwenye nafsi, zimebadilisha nafsi yake. Sasa imeanza kuwaza mambo mabaya, imeanza kuwaza mambo machafu. Sasa kadhalika, ukitaka kufanikiwa zile benediction, kupata mabaraka mengi kwenye maisha yako, lazima nafsi yako ipate nguvu ya roho, na nguvu ya roho inatoka kwenye sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ya muhimu sana ni sehemu ya Mungu, ambayo ni ya muhimu sana, inatengeneza charges. Ndio maana kadiri mtu anavyozidi kuomba anajielectrify, anajiweka umeme. Mtu anavyozidi kuwa na maombi ya kumuomba Mungu nisaidie, Mungu niwezeshe, maana yake anaruhusu charges, anaruhusu kujichaji kiroho ili nguvu ya Mungu imuingie, nguvu ambayo itampa ujasiri. Kama unakumbuka Yesu na wanafunzi wake, baada ya kuwatengenezea uwili yale makusudi, kujisikia nia ya kuhubiri Injili, akawaambia lakini msifanye hivyo mpaka mshukiwe na Roho. Maana yake ni kwamba hii roho itawaletea charges, italetea umeme, itawachaji kuwafanya mpate ujasiri. Unaweza kumuona mtu anapata ujasiri wa kuongea mambo mazuri. Kadhalika mtu akiingiwa na roho za mapepo, kama uko na ndugu kwenye familia unasema siku hizi amebadilika, siku hizi anavaa nusu uchi, anavaa nguo, siku hizi anaenda kwenye cut house, anaenda kwenye madanguro, eh? Unajua madanguro Ulaya wanasema cut house. Hii ni lugha ya kificho kidogo, au brothel. Anaenda kwenye kujiuza, anafika mahali na anasema Mungu anisaidie leo nipate wateja ili niweze kujiuza vizuri, nipate pesa, yani nifanye hivi na vile na hivyo namna hiyo. Ni kwa sababu tayari nafsi yake imeingiliwa na nguvu nyingine ambayo ile discerning center, ile sehemu yake ya kujipambanua kwamba mimi ni mwanadamu, natakiwa niishi maisha safi, maisha ya kujiheshimu. Ikishaingiliwa na umeme mchafu wa shetani, huyu mtu anafika mahali anaanza kubadilika kabisa. Utakuta mtu alipokuwa mdogo alikuwa anaogopa hata kuchinja kuku, lakini leo anamchinja mwanadamu mwenzie. Mtu analia sana, lakini anachinja tu kwa sababu kuna umeme wa mashetani umeshamuingia ndani yake. Hata mkifanya admonishment, kwa maana ya maonyo, mkamuonya, mkamwambia bwana usifanye hivi, hawezi kukubali tena. Ndio maana Daudi kwenye 49:15 Zaburi anasema Mungu iokoe nafsi yangu na kuzimu. Maana Daudi alijua ili uwe na sound mind, uwe na ubongo na ufahamu ambao umetulia vizuri, lazima kuwe na charges, kuwe na umeme mzuri kutoka kwa Mungu utakaoingia kwenye maisha yako na kukufanya wewe uanze kuishi maisha ya kujitambua ya kwamba mimi ni nani na ninafanya nini. Kuna kijana mmoja siku moja nilikuwa nasoma taarifa zake, akasema natamani yani mimi yani najisikia moyoni mwangu kupata wanawake tu ambao wana HIV, wana magonjwa hayo ya ukimwi, ndio nalala nao, yani najisikia vizuri mimi. Yani ukiona tu huyo mtu unajua ya kwamba nafsi yake imeshaingiliwa na umeme mbaya wa mashetani. Sasa ile discerning center, ile sehemu yake gravitation center ya kufikiri, ya kujioji na kujitambua na kuthamini ule ubinadamu wake, ile tayari imefanyaje? Imekufa. Kwa hiyo ikishakufa ile, kwa hiyo mtu anakuwa ni kama gari ambayo Imekata mawasiliano. Kwa hiyo anafanya chochote, gari inaenda yenyewe bila kuitawala, inaenda popote inapotaka. Kwa hiyo nachotaka kusema leo ni kwamba ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako lazima ujue kuna mahusiano, ndio jambo langu la msingi, kati ya nafsi yako na mafanikio unayoyataka kwenye maisha yako. Ukiona unaenda kwenye interview alafu wenzio ambao hawana sifa ya vyeti kama vya kwako wanapata kazi, wewe haupati, lazima ujue ya kwamba nafsi yako haina charges za mafanikio, zile benediction charges. Ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako lazima kuwe na umeme, lazima kuwe na mahusiano. Yaani sisi binadamu tulivyoumbwa, tumeumbwa mafanikio yetu yanategemea sana maisha ya kiroho, spiritual life. Bila maisha ya kiroho maisha yetu hayawezi kutembea, kwa sababu maisha ya kiroho, spiritual life, kutoka kwenye spiritual realm, maisha ya kiroho ndiyo yanapeleka umeme kwenye nafsi, alafu nafsi inakuwa sounded, inakuwa hai kuweza kufanikiwa. Unaweza kwenda kwenye interview ukajiona uko chini kabisa, you are too much wench, lakini unafika hapo baadaye unapigiwa simu unaambiwa tunakutaka wewe, na wakati umejiona katika lile kundi la watu ambao wanafanyishwa interview ulijiona wewe ndio duni, uko chini kabisa, kumbe nafsi yako ina uhai, eh? Na ndio maana shetani akitaka kushambulia, ukisikia mtu anavamiwa na mapepo, ukisikia mtu anarogwa, kurogwa mtu alogwi tumbo, alogwi chochote.